Karibu sana kwenye Sports Update. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri hii leo na yale ambayo yanayoenda kujiri siku za hivi karibuni. Kwenye klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi, bado mambo yakiendelea kuwa tafarani ndani ya klabu, na hii ndiyo siri ambayo iliyoweza kujificha katika klabu hiyo ya Simba. Msimu huu wa 2023 2024 klabu ya Simba waliweza kufanya mazungumzo na takriban wachezaji si chini wasiopungua sita, huku wakiwahitaji katika klabu yao ya wekundu wa Msimbazi. Baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Simba walioweza kwenda kufanya nao mazungumzo ni wachezaji wanaotoka katika mataifa ya Afrika ya Kaskazini, Afrika ya Magharibi na Afrika ya Mashariki. Lakini bali na mazungumzo ya wachezaji hayo, baadhi ya viongozi wenyewe kwa wenyewe wameweza kukizana, na huku mwingine akihitaji kwamba huyu anamhitaji na huyu hawezi kumhitaji. Kwenye klabu ya Simba kumekuwa na sintofahamu, baadhi ya kila mmoja kiongozi ana nguvu na ana kauli ya kuhitaji kufanya lile ambalo yeye anahitaji kuamua katika mazungumzo hayo na viongozi wa klabu hiyo. Msimu huu wa 2023 2024 kumekuwa na malalamiko baadhi ya wachezaji wanaohitajika katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya kiongozi mmoja alipata bahati ya kwenda kufanya mazungumzo na mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates kutoka pale Afrika ya Kusini, Harun Lugoya. Baadhi ya mazungumzo hayo ni kuhitaji kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Bali na mazungumzo hayo, Harun Lugoya alishaweza kukubali na kuhitaji kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini bali na mazungumzo hayo ambayo kiongozi huyo wa Simba ameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, lakini imeenda tofauti na vile ambavyo alivyokuwa akitarajia. Baada ya kumaliza mazungumzo na mshambuliaji huyo raia wa Afrika ya Kusini, huku akihitaji kuja kuleta mrejesho katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi. Siku za hivi karibuni klabu ya Simba waliweza kumtangaza scout ambaye yeye atakayedili kuwasajili wachezaji kwenda kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wanaohitajika katika klabu hiyo ya Simba. Lakini mpaka hivi sasa scout huyo aliyeweza kuteuliwa na klabu hiyo ya Simba bado anaonekana hana kazi yoyote ile ambayo anayeweza kuifanya katika klabu hiyo. Baadhi ya wachezaji wengine walioweza kuletwa na klabu hiyo ya Simba, bali hao ni wachezaji walioweza kupata bahati ya kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Skauti aliyeteuliwa na klabu hiyo ya Simba, lengo ni kutafuta vipaji na kuvileta katika klabu hiyo ya Simba, lakini cheo ambacho yeye alichokabidhiwa na klabu hiyo ya Simba imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa ikitarajiwa. Baadhi ya viongozi wengine wamekuwa wakikinzana, huyu anahitaji hafanyi hili na huyu pia anahitaji hafanyi hili, lakini mazungumzo wote wakiwa wanahitaji kuitengeneza Simba moja. Huyu anahitaji kumleta mchezaji huyu na huyu anahitaji kumsajili mchezaji huyu, na huyu akituma ripoti ya kwamba mchezaji fulani tunamhitaji kumsajili. Kumekuwa na sintofahamu mchezaji wa raia wa nchi ya Kongo Max Nzengeli Mpia, huyu aliyeweza kusajiliwa na klabu ya wananchi, klabu ya Dar es Salaam Young African. Baada ya hapo kusajiliwa na wananchi, kabla ya hapo klabu ya Simba waliweza kufanya mazungumzo na Max Nzengeli Mpia kabla kusajiliwa na klabu ya wananchi.
Kiongozi mmoja aliyetoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kwenda kufanya mazungumzo na Max Nzengeli Mpia kwamba anahitaji kusajiliwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bali na mazungumzo aliyoweza kuyafanya yeye pamoja na Max Nzengeli, Max Nzengeli hakuwa na hiana, huku akikubali kwamba anahitaji huduma hiyo kwenda kuwasaidia klabu hiyo ya Simba. Mazungumzo yaliendelea kuwa mazuri kati ya kiongozi huyo wa klabu ya Simba pamoja na Max Nzengeli, raia wa nchi ya Kongo. Mwisho wa siku, mazungumzo mbali na kukubaliana kwa kila kitu, maslahi binafsi pamoja na mkataba ambao yeye binafsi anaoenda kusajili ama anaenda kusaini katika klabu hiyo ya Simba. Kabla ya kutoa jibu na kabla kiongozi huyo kuleta mrejesho katika klabu ya Simba, huku viongozi wa Simba wakikinzana kuto kukubali kwa kumsajili mchezaji huyo. Huyo anasema ni mchezaji wa kawaida, hana profaili kubwa kuweza kuja kujiunga na wana Lunyasi. Wengine wanasema huyu ni mchezaji wa kawaida, uwezo wake sio wa kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi. Leo tunafahamu klabu ya Dar es Salaam Young African waliweza kumsajili Max Nzengeli Mpia katika klabu hiyo ya Yanga, na hii leo tumeuona ubora ambao anaufanya Max Nzengeli katika uwanja wa Chamazi Complex kule jijini Dar es Salaam, pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, huku wengine wakivutiwa na ubora wa Max Nzengeli na huku pia wengine wakidai kuhusiana na ubora ambao yeye anaouonesha Max Nzengeli. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba wameisha kuwasajili wachezaji ambao ni bora kwa upande wao na ni wachezaji ambao waliokuwa na profaili kubwa. Willy Somba Onana pia ni mchezaji ambaye aliyeweza kusajiliwa kutokea klabu ya pale nchini Rwanda, huku wengine wakisajiliwa kutoka klabu ya nchini Cameroon Chemalon Fondos, huku Aubin Kramo akitokea ASEC Mimosas na baadhi ya wachezaji wengine walioweza kuletwa katika klabu hiyo ya Simba, huku wakidhani kwamba ubora utaendelea kuwa imara zaidi. Lakini taarifa zilizokuwa chini ya kapeti na taarifa zilizokuwa za ndani kabisa zikieleza kuhusiana na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba, hakuna maelewano, kila mmoja amekuwa mfalme wa kutaka kuiongoza Simba hiyo. Huku mwekezaji Mohamed Dewji yeye kazi yake ni kuja kuletewa taarifa na kuja kutoa fedha pindi pale watakapohitaji kumsajili ama mchezaji ama tatizo lolote la kifedha, ndiyo kazi ya mwekezaji. Huku Salim Try Again pamoja na Murtaza Mangungu, huku viti vikiwa vinagongana na huku kiongozi ana nguvu na ana kauli ya kuhitaji kufanya lile ambalo yeye anahitaji kuamua katika mazungumzo hayo na viongozi wa klabu hiyo. Msimu huu wa 2023 2024 kumekuwa na malalamiko baadhi ya wachezaji wanaohitajika katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya kiongozi mmoja alipata bahati ya kwenda kufanya mazungumzo na mshambuliaji wa klabu ya Orlando Pirates kutoka pale Afrika ya Kusini, Harun Lugoya. Baadhi ya mazungumzo hayo ni kuhitaji kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Bali na mazungumzo hayo, Harun Lugoya alishaweza kukubali na kuhitaji kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini bali na mazungumzo hayo ambayo kiongozi huyo wa Simba ameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, lakini imeenda tofauti na vile ambavyo alivyokuwa akitarajia. Baada ya kumaliza mazungumzo na mshambuliaji huyo raia wa Afrika ya Kusini, huku akihitaji kuja kuleta mrejesho katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi. Siku za hivi karibuni klabu ya Simba waliweza kumtangaza scout ambaye yeye atakayedili kuwasajili wachezaji kwenda kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wanaohitajika katika klabu hiyo ya Simba. Lakini mpaka hivi sasa scout huyo aliyeweza kuteuliwa na klabu hiyo ya Simba Bado anaonekana hana kazi yoyote ile ambayo anayeweza kuifanya katika klabu hiyo. Baadhi ya wachezaji wengine walioweza kuletwa na klabu hiyo ya Simba, bali hao ni wachezaji walioweza kupata bahati ya kufanya mazungumzo na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Skauti aliyeteuliwa na klabu hiyo ya Simba, lengo ni kutafuta vipaji na kuvileta katika klabu hiyo ya Simba, lakini cheo ambacho yeye alichokabidhiwa na klabu hiyo ya Simba imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa ikitarajiwa. Baadhi ya viongozi wengine wamekuwa wakikinzana, huyu anahitaji hafanyi hili na huyu pia anahitaji hafanyi hili, lakini mazungumzo wote wakiwa wanahitaji kuitengeneza Simba moja. Huyu anahitaji kumleta mchezaji huyu na huyu anahitaji kumsajili mchezaji huyu, na huyu akituma ripoti ya kwamba mchezaji fulani tunamhitaji kumsajili. Kumekuwa na sintofahamu mchezaji wa raia wa nchi ya Kongo Max Nzengeli Mpia, huyu aliyeweza kusajiliwa na klabu ya Wananchi, klabu ya Dar es Salaam Young African. Baada ya hapo kusajiliwa na Wananchi, kabla ya hapo klabu ya Simba waliweza kufanya mazungumzo na Max Nzengeli Mpia kabla kusajiliwa na klabu ya Wananchi. Kiongozi mmoja aliyetoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kwenda kufanya mazungumzo na Max Nzengeli Mpia kwamba anahitaji kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bali na mazungumzo aliyoweza kuyafanya yeye pamoja na Max Nzengeli, Max Nzengeli hakuwa na hiana, huku akikubali kwamba anahitaji huduma hiyo kwenda kuwasaidia klabu hiyo ya Simba. Mazungumzo yaliendelea kuwa mazuri kati ya kiongozi huyo wa klabu ya Simba pamoja na Max Nzengeli, raia wa nchi ya Kongo. Mwisho wa siku, mazungumzo mbali na kukubaliana kwa kila kitu, maslahi binafsi pamoja na mkataba ambao yeye binafsi anaoenda kusajili ama anaenda kusaini katika klabu hiyo ya Simba. Kabla ya kutoa jibu na kabla kiongozi huyo kuleta mrejesho katika klabu ya Simba, huku viongozi wa Simba wakikinzana kuto kukubali kwa kumsajili mchezaji huyo. Huyo anasema ni mchezaji wa kawaida, hana profaili kubwa kuweza kuja kujiunga na wana Lunyasi. Wengine wanasema huyu ni mchezaji wa kawaida, uwezo wake sio wa kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Leo tunafahamu klabu ya Dar es Salaam Young African waliweza kumsajili Max Nzengeli Mpia katika klabu hiyo ya Yanga, na hii leo tumeuona ubora ambao anaufanya Max Nzengeli katika uwanja wa Chamazi Complex kule jijini Dar es Salaam, pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, huku wengine wakivutiwa na ubora wa Max Nzengeli na huku pia wengine wakidai kuhusiana na ubora ambao yeye anaouonesha Max Nzengeli. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba wameisha kuwasajili wachezaji ambao ni bora kwa upande wao na ni wachezaji ambao waliokuwa na profaili kubwa. Willy Somba Onana pia ni mchezaji ambaye aliyeweza kusajiliwa kutokea klabu ya pale nchini Rwanda, huku wengine wakisajiliwa kutoka klabu ya nchini Cameroon Chemalon Fondos, huku Aubin Kramo akitokea ASEC Mimosas na baadhi ya wachezaji wengine walioweza kuletwa katika klabu hiyo ya Simba, huku wakidhani kwamba ubora utaendelea kuwa imara zaidi. Lakini taarifa zilizokuwa chini ya kapeti na taarifa zilizokuwa za ndani kabisa zikieleza kuhusiana na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba, hakuna maelewano, kila mmoja amekuwa mfalme wa kutaka kuiongoza Simba hiyo. Huku mwekezaji Mohamed Dewji yeye kazi yake ni kuja kuletewa taarifa na kuja kutoa fedha pindi pale watakapohitaji kumsajili ama mchezaji ama tatizo lolote la kifedha, ndiyo kazi ya mwekezaji. Huku Salim Try Again pamoja na Murtaza Mangungu, huku viti vikiwa vinagongana na huku wakihitaji kuongozana. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na huyu ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Kila mmoja anafanya kile ambacho alichokabidhiwa na kiongozi wake na kila mmoja anafanya kulingana na kiti alichokalia. Mangungu yeye kazi yake ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba na Salim Try Again yeye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, bodi ya wakurugenzi klabu hiyo ya Simba.